Kuhusiana na habari ya romance kubwa zilizozuka au tafrani Zanzibar kwamba kuna jini anatembea hana kichwa na watu kupata taharuki mbalimbali, umeelewa, na publish mbalimbali na maneno mbalimbali. Kusema la ukweli, suala hili kiilmu ya kijini, umenifahamu, ya kuwafahamu majini katika vitabu vyote, ukisoma Sihrul Madhi ala Shayatin, sifa za majini wale na vitabu vingine, ushanifahamu eh? Si la kweli. Kwa nini nasema si la kweli? Jini kwanza hana uwezo wa kujigeuza kitu chengine zaidi ya mara moja. Yaani jini Mungu amempa uwezo wa kujigeuza kiumbe mwingine, lakini ni mara hii moja tu, hawezi mara mbili mara tatu akajigeuza. Na romance zile zimekuja tarehe mbalimbali. Huyu kasema kamuona chukwani, yule siku ya pili kamuona pahala fulani, yule siku ya tatu kamuona pahala fulani, mtu hana kichwa, anaendesha bodaboda. Sasa huyo jini anaendesha bodaboda inaonekana na bosi wake ambaye anamtuma kazi ya kuendesha bodaboda. Sasa huyu bosi wake ni nani anayemtuma jini? Manake ana uwezo mkubwa kama mtu anamtuma jini aendeshe bodaboda. Haya ni maneno ambayo ya kuleta tu tafarruk na kuwaondosha watu katika twaha na kuwapeleka watu wengine, lakini hili jambo la uongo wala si la kweli. Na kama kweli huyo jini yupo, mimi nasema kama Salum Mardhia, basi aje anifate mimi hii leo tuone kati ya Qur'ani na yeye nani ana uwezo zaidi. Lakini swala hili limeletwa na watu ambao sijui kwa sababu gani, na siwezi kutafsiri sababu za kuleta maneno mambo kama haya kwamba mtu anatembea hana kichwa. Lakini kama ni jini, jini hana uwezo wa kujigeuza kiumbe mwingine zaidi ya mara moja, na akisha kujigeuza mara moja, mara pili hawezi tena, kwa sababu maumivu anayoyapata jini kwa kujigeuza kiumbe mwingine ni makubwa zaidi, anakaribia kufa. Kwa hiyo hawezi, na ile jambo si la kweli.
Na labda ikitokea mtu amekutana na kiumbe wa aina hiyo, kitu gani hasa anapaswa kufanya pale tu anapomwona?
Unajua, wanunazzilu minal Qur'an, Mungu kateremsha Qur'ani ni shifaa, ni kinga dhidi ya viumbe wote wabaya. Uchawi upo, inawezekana mchawi tu kafanya, sikatai kwamba haya mambo hayatokei, lakini si jini, ila labda kuna uchawi. Uchawi maana yake kukiona kitu sivyo kilivyo. Unaweza ukasema huyu ni nyoka, kumbe ni mtu. Umeelewa vizuri? Au unaweza ukasema huyu ni nyoka, kumbe ni fimbo. Umeelewa vizuri eh? Sasa uchawi maana yake kuzugwa macho yako kuona vitu vingine ambavyo si vya kweli, ndio maana ya uchawi. Kwa maana hiyo inawezekana wachawi wakafanya mambo kama haya, wakaleta vurugu kama hizi, kwa sababu wachawi wapo hapa Zanzibar. Kuna wanga kweli kweli, Sheikh, na walillahi alhamdu tumepambana nao na tunaendelea kupambana nao. Sasa kama wachawi wameleta taharuki hizi na kuweza kuwaumiza watu na kuwafanya watu wawe hawatafakari mengine ila jini hana kichwa, na waambia wameshindwa, kwa sababu hili jambo si la kweli na haya mambo hayawezi kufanikiwa. Je, ukimuona katika kitu kama hicho ufanye nini? Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu katika sisi Waislamu, kwa upande wa Waislamu tunafundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni aya ambayo ni silaha Mungu ametuteremshia, ni zawadi ya kupambana na wachawi na majini na vitu vyote vibaya. Soma Ayatul Kursiyu, nenda zako, hakuna kibaya chochote kitakachokupata. Naam.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.